Mambo ambayo tunayapendekeza kwa Mheshimiwa Rais yafanyike ndio haya mambo ambayo nawasomea hapa kwa kifupi kuhusu tume ya maridhiano. A, kupotea kwa baadhi ya watu na wengine kuuawa kikatili na miili yao kuokotwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi na nyakati tofauti, na mpaka sasa hakuna taarifa zozote. B, kutafiti na kuona uwezekano wa kufuta kesi zote zenye sura ya kisiasa na zile zinazohusiana na makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha zenye sura ya kisiasa, uonevu au zinazolenga watu ambao wanaikosoa serikali kwa mujibu wa katiba na sheria zetu. C, kufuta makatazo yote ya kisiasa yanayozuia vyama vya siasa kufanya shughuli zake za kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara na maandamano. D, kutafuta mwafaka kati ya wananchi na baadhi ya wakuu wa wilaya na mikoa nchini ambao wamekuwa wakitumia vibaya mamlaka yao ya kuwaweka kizuizini wananchi bila kufuata taratibu, kutoa maagizo mbalimbali kuhusu mali au uwekezaji wa watu binafsi waliofuata misingi ya sheria na au kufukuza watumishi wa umma bila kuzingatia taratibu na kanuni za utumishi. D, E, kukamata na kutaifisha mali za wawekezaji nchini bila kufuata taratibu za kisheria. F, uwepo wa mfumo wa kodi ambao sio rafiki kwa wawekezaji na au matumizi mabaya ya madaraka yanayofanywa na mamlaka ya mapato TRA kwa kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Haya ni mapendekezo mahususi ambayo tumeyapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, sisi tunaamini katika prevention is better than cure. Kama serikali na Chama cha Mapinduzi wanaamini watatupeleka kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama walivyotufanyia kwenye serikali za mitaa, tunawahakikishia nchi haitakuwa salama. Kwa hiyo sisi tunapenda kuishirikisha serikali mapema kabisa ili kwa pamoja tutafute njia bora ya kutoka kwenye sintofahamu hii. Tunataka Watanzania wapate viongozi waliotokana na ridhaa ya wananchi na tusilazimishane katika uongozi wa nchi yetu. Maneno haya nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya wanachama wa chama chetu nchi nzima, wala sizungumzi tu kwa niaba ya kamati kuu ya chama. Haya yalikuwa maazimio ya mkutano mkuu tuliofanya Disemba mwaka jana. Kwa hiyo hatutamani wala hatuliombei taifa hili kuingia kwenye machafuko, lakini mwaka wa uchaguzi ndio mwaka unaozaa machafuko. Sio sisi Chadema pekee tunaona kwamba kuna tatizo katika nchi yetu. Taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi kunaona kuna tatizo kubwa la kidemokrasia katika nchi yetu. Lakini watawala wetu wamejaa kiburi, wamejaa jeuri, wamelewa madaraka. Sisi hatutaki kupimana kifua na mtu yeyote. Ndio sababu kwa unyenyekevu mkubwa bado tunamwandikia rais kwamba rais, chukua hatua, isije baadaye ukatulaumu. Na nimemwambia kabisa kwamba nazungumza maneno haya kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania walio wanachama wa Chadema na wasio wanachama wa Chadema ambao wanafikiri taifa letu linastahili kupata viongozi waliotokana na utashi wa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, nimezungumzia swala la maridhiano na wako wadau wengi. Napozungumza maridhiano simaanishi wana viongozi wa vyama vya siasa peke yake, hapana. Yako makundi mengi makubwa katika jamii yetu ambayo kwa njia moja au nyingine yanaathirika. Tukae tuzungumze, kuna mambo hayako sawa. Tukae tuzungumze, dunia inatushangaa.